Jaymelody ndani ya penzi zito. Haijafahamika bado mwanadada huyu ni nani, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video fupi hivi, lakini pia kwenye Insta story ameweka picha hizo ambazo unazitazama hapo, lakini hajaweka wazi huyu ni nani ambaye yuko naye maeneo haya ya kujivinjari. Ni sehemu moja kali sana hii, na masta wengi wamekuwa wakipendelea kwenda kuenjoy pande hizo, lakini pia hata watu mashuhuri kutokea nje ya nchi wanapata nafasi ya kuja Tanzania, hupenda kwenda eneo hili kwa ajili ya kuwalisharisha wanyama ambao unawaona hapo. Pia hata Kajala na Harmonize, wakati Harmonize anaanza kumrudisha Kajala, alimpeleka eneo hilo. So inaonekana ni eneo ambalo masta wengi au watu mashuhuri, lakini pia hata watu wa kawaida hupeleka watu wao huko kwa ajili ya kuenjoy na kujionea wanyama mbalimbali. Sasa Jaymelody yeye bwana kaamua kumchukua mpenzi wake na kumpeleka huko sehemu hiyo, na ndio mara ya kwanza kama utakuwa unafuatilia sana ukurasa wa Jaymelody kuweka wazi mahusiano yake, kwani alikuwa yupo kimya na hajawahi kuonyesha ni mwanadada gani huyu. Sasa ukitazama vizuri mwanadada huyu ana asili fulani hivi kama ya Kiarabu au anaweza kaa ni mzungu bwana. Hatujapata nafasi ya kumuona vizuri, na tunafahamu unapenda kufuatilia mastaa wako wanafanya nini kwenye maisha yao ya kila siku. Leo hii nikasema nikusogezee hizi picha pamoja na kipande kifupi hiki cha video, labda mwenzangu unaweza ukaguess huyu ni nani, yani unaweza ukabashiri hapa. Nadhani wazee wa kubeti mnaweza mkapatia. Bwana, huyu ndio Jaymelody, na mimi nataka nikuletee story hiyo. Huenda tukaona kapo nyingine tena ndani ya industry ya muziki, hapa namaanisha Bongo Flava, na ikawa ni kapo nzuri zaidi. Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi unatufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote unapatikana kama Msasa Online. Unajua hapa ndio sehemu ambapo tunakuwekea story zote. Hivyo ukiniachia comment yako utafurahi sana. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.